Wa Kaka Mpole TV, bado tuko katika eneo hili la makaburi ya kwa Binti Kaenga, eneo ambalo wananchi wameamua kufanya usafi mara baada ya kutokea ajali ya watu watatu kugongwa na nyoka katika siku tofauti. Na hapa nilipo tumeona nyoka ambao kwa namna moja ama nyingine wameuliwa, na huu ni ushahidi kwamba kweli eneo hili lina nyoka. Lakini wakazi wa eneo hili wanachosema ni kwamba nyoka waliokuwa wanamkusudia si hawa, kwamba kuna nyoka mkubwa zaidi ya hawa. Kwa hiyo hawa ni nyoka watatu ambao wamepatikana na wameuawa na wananchi, angali wananchi bado wanaendelea kumsaka. Kwa hiyo tumezungumza na baadhi ya wananchi, wameeleza hisia zao juu ya tukio hili, lakini pembeni yangu hapa kuna mama, ningependa nione hisia zake, anasemaje katika hili. Karibu mama, naomba ujitambulishe wewe ni nani na watu wakufahamu.
Usicheke kwenye huzuni, tuko kwenye huzuni,
Usicheke.
Karibu.
unachekaje?
Asante.
Nini ambacho kimekupa hamasa mpaka ukafika katika eneo hili na nini hisia zako zaidi?
Kwa kweli hali sini pia ilikuwa inatutisha, kwa sababu hata mwenyewe pia juzi hapa nilipita hii hali ndio nilikutana nayo, watu tunakimbizana tu kwa sababu ya hawa wadudu ambao wako hapa. Kwa kweli hata mimi pia nilikopo nipo naogopa. Kwa hiyo ndio maana tumekaa tumeshauriana na mwenyekiti na wajumbe na kila kitu kwa ajili ya kuja kufanya usafi.
Na nini wito wako katika zoezi hili?
Kwa kweli wito wangu yani tujitahidi tu kwanza, huyo mama kama ndio yupo hapa, si ndio mama si baba wa wadudu, yani apatikane tu kwa kweli, yani anatutisha.
Sawa. Kupatikana kwake najua ni jitihada zinahitajika. Ni msaada gani mngependa muupate katika kuhakikisha kwamba huyo nyoka mkubwa aliyekuwa hapa anapatikana?
Watoto nini?
Tuendelee tu kufanya usafi ili apatikane.
Sawa, tunashukuru, asante sana. Huyo ni miongoni mwa wamama ambao kwa namna moja ama nyingine wameweza kujitolea kuja kufanya usafi katika eneo hili. Naona purukushani za watoto. Ningependa nikutane na mtoto mmoja naye aeleze hisia zake katika zoezi hili. Nani yuko tayari kuzungumza?
Elezea basi wewe.
Mjanja anaweza kuongea
Huyo hapo. Ongea unavyojua wewe.
au mishamba yoyote.